Kipindi cha Yohana, Yohana yeye alisafiri akaenda jangwani ili ajiepushe na watu, ili awe na nguvu. Kwa hiyo hata wewe kuna vitu lazima ujitenge navyo ili uwe na nguvu ya Mungu. Sasa kipindi cha Yohana sio kipindi cha sasa hivi. Kuna jinsi ya kujitenga katika dunia sasa hivi. Cha kwanza, lazima ujipe discipline ya simu yako hiyo libeba mkononi. Ndio jinsi ya kujitenga. Ukiamua kuishi kishenzi, hiyo simu itakusaidia kuishi kishenzi. Ukiamua kuishi kingwana, hiyo simu itakusaidia kuishi kingwana. Ukiamua kuishi kifalme, hiyo simu itakusaidia kuishi kifalme. Kwa hiyo wewe ni kuchagua uishi wapi kwenye hiyo simu. Kwa hiyo kuanzia leo hakikisha simu yako unaisimamia. Jambo la pili, mziki. Hivi unajua mziki ni spirit, mziki ni roho. Acha kusikiliza miziki ambayo haiko sawa. Acha na mambo ya duniani. Huwezi kuwa na Mungu karibu kwa sababu kuna nyimbo za kuabudu ila wewe una nyimbo zako za duniani. Ndio maana tukasoma kwenye kile kitabu cha Luka 1:80 inasema Yohana akajitenga ili akuwe kiroho na kimwili. Huwezi kuwa kiroho kama unasikiliza mambo ambayo yatokana na Mungu. Jambo la tatu ni kuwa na mipaka na watu. Yaani hakikisha kwenye maisha yako unawawekea watu mipaka. Kwa sababu ukiona mgogoro sehemu yoyote, tatizo sehemu yoyote, ni mtu anayekujua sana ndiye anakuharibia. Na kujua sana wewe ndio umeruhusu kumsogeza karibu yako. Na bila kujua.